Watu sita ambao walikuwa wakizurura katika eneo la maziara yaliyozikwa marehemu nduguye Gavana Jackson Mandago wamefikishwa mahakamani. Lois Wangoi ana maelezo zaidi kuhusu kesi hiyo na nyingine kutoka mahakama za Eldoret.
Hawa ni watu sita ambao walikamatwa wiki jana na maafisa wa usalama wakizurura kwenye maziara ambako alizikwa Johana Kinyor Kirwa ambaye ni kakake gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Polisi walikabiliwa na kibarua kigumu cha kuwasilisha ushahidi wao wa mashtaka dhidi ya sita hawa.
Ama watokee wote mbele.
Hapa polisi walimweleza hakimu mkuu wa mahakama hii kuwa watu wanne hawakuwa na kosa lolote, lakini walipendekeza wawili waliosalia kushtakiwa kwa kosa la kuwa kwenye maziara bila idhini. Walitaka wawili hao washtakiwe mara moja. Tukisalia mahakamani, mshukiwa wa mauaji ya Calvin Ngaira ametakiwa afanyiwe uchunguzi wa akili kabla ya kesi dhidi yake kusikizwa rasmi. Mshukiwa Abel Mogaka ambaye ni wakili amedaiwa kusababisha kifo cha wakili Calvin Ngaira walipokuwa katika sherehe waliohudhuria.
The investigations are almost complete, only that a mental assessment has not been done on the respondent.
Kulingana na upande wa mashtaka, Abel Mogaka alitumia chupa ya kinywaji kumjeruhi Ngaira aliyeaga dunia hospitali alikopelekwa. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.